Karibishe mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Mimi naitwa Said Matimbwa aka Team. Katika chaneli yetu tumejikita katika mafunzo na elimu za nyota. Basi nipo na Mnajimu Kuluthum ambaye anaweza kutuelezea kila kitu juu ya chaneli yetu. Mnajimu, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha. Na chaneli yetu ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota ni chaneli kubwa na ni chaneli yenye uwezo wa kuelezea mambo mbalimbali yahusuyo nyota. Nakumbuka siku za nyuma tulikuwa na chaneli ya Mnajimu Kuluthum Ishi Kistar. Hivi sasa tumeachana na chaneli ya Mnajimu Kuluthum Ishi Kistar kwa sababu kazi hizi za uendeshaji wa chaneli ya Mnajimu Kuluthum Ishi Kistar ilikuwa nafanya na baadhi ya kampuni mbalimbali, na hivi sasa mikataba na zile kampuni imeshaisha. Kwa hiyo hivi sasa sifanyi tena na hiyo kampuni, nafanya peke yangu. Ndio maana nimeanzisha chaneli yangu mpya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Kwa hiyo nawashauri wasikilizaji na wafuatiliaji wa vipindi vyangu vya unajimu wa nyota, wanatakiwa wajikite katika chaneli mpya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota na kuachana na chaneli ya Mnajimu Kuluthum Ishi Kistar, ile inakuwa haitumiki tena. Badala yake mnatakiwa msubscribe, mlike na muweze kucomment katika vipindi vyetu vya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Na siku ya leo basi nataka nizungumzie uwezo wa picha kinyota. Kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, naomba mnitegee sikio. Siri za picha ni kubwa na uwezo wa picha ni mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Napenda kuelezea mafunzo mazito na mafunzo ya uwezo wa mtu kuweza kutambua athari, madhara na faida za kuweza kujua picha yake inaweza ikatumikaje katika mzunguko au vipengele vingi vya sehemu ya kutumika picha.
Inaonekana picha ni kitu cha kawaida tukiangalia, lakini kwa maelezo yako unatueleza kwamba picha ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hem, tuelezee umuhimu wake ni upi huo picha?
Picha zina mambo mengi, nataka kuelezea tu mambo mengi. Picha inaweza kutumika kwa ajili ya swala zima la kumrudisha mpenzi wako, na picha hiyo hutumika yani kumrudisha yule mpenzi ambaye tayari amekuacha. Unaona? Mpenzi huyo hurudishwa kwa kutumia picha na kwa kufuata masaa ya yule ambaye anayemrudisha, au inatokana na dhamira ya mtu anaitumiaje ile picha na jinsi gani ambavyo anaweza kuitumia. Na upande mwingine picha hutumika kumfanya mpenzi aliye mbali awe karibu, yani akupende zaidi, azidishe mapenzi, akusikilize, na vile vile ni kwa yule mpenzi ambaye tayari amepunguza mapenzi. Unajua kwenye mapenzi kuna mambo mengi. Watu wanaweza wakawa na mahusiano, mtu mwingine akawa anampenda zaidi mpenzi wake, lakini yule wa upande wa pili akawa hana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kwa upande huo basi picha ina nguvu ya kuweza kutumika kuzidisha mapenzi. Na kitu kingine ambacho picha inaweza kutumika, picha pia inaweza kutumika kumdhibiti mpenzi. Picha inatumika kumdhibiti yule mpenzi ambaye hajatulia.
Kwa hiyo Mnajim, ina maana nikiwa na picha ya mpenzi wangu ambaye hajatulia inatosha kabisa kuweza kumfanyia akaweza kutulia.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, ina madhara kwa mpenzi wangu lakini hiyo?
Haina madhara yoyote. Swala la kumdhibiti mpenzi kwa kutumia picha, yani halina madhara yoyote. Na vile vile picha inaweza ikatumika kumharibia mtu kazi. Picha inaweza ikamtumika kumharibia mtu kazi, kumtia mikosi mtu, kumfanya akatae kazi au asijisikie kuendelea na ile kazi, au kumvurugia malengo yake ya kibiashara au ya kimafanikio. Picha hiyo inaweza ikatumika. Vile vile picha husababisha mtu kutumiwa hofu au maradhi kwa wale ambao wanatengeneza mambo ya fitna. Picha inatumika kumtumia mtu hofu, maradhi, wasiwasi, kuto kujiamini kokote aliko, hata kama angekuwa umbali kiasi gani. Hizo ni picha ambazo zinaweza kutumika. Na vile vile picha husababisha mtu kuharibiwa au kukosanishwa, kugombanisha wanandoa. Ikiwa mtu atapata picha za wale watu wawili ambao wanataka wagombane au wasielewane.
Ndio.
Kwa hiyo picha zile hutumiwa kwa kutumia mafusho ya kugombanisha. Zile picha mbili zinatumika kwa kutumia manuizo ya kugombanisha. Na vile vile pia inaweza ikatumika kwa manuizo ya kupatanisha.
Ina maana picha ina umuhimu mkubwa kiasi hicho kwamba inaweza ikagombanisha na vile vile inaweza ikapatanisha.
Inaweza ikagombanisha na inaweza ikaibomoa na inaweza ikajenga.
Kwa hiyo Mnajim, kuna umuhimu mkubwa sana wa kulinda hata picha zetu wenyewe.
Ndiyo.
Je, madhara gani anaweza akapatikana mtu akiwa na picha yangu?
Madhara mengine ambayo unaweza ukayapata mtu akiwa na picha yako, kwa mfano umerusha picha yako kwenye mtandao, mtu akafanikiwa kuichukua, kama ni mwanamke au mwanamme, pia ana uwezo wa kutengeneza mapenzi, yani nguvu ya mapenzi kutoka upande mwingine kuja kwa upande ambao mtu mwingine hakutarajia.
Ndiyo.
Yani kwa mfano, mimi nampenda mtu fulani, nimepata picha yake na namjua jina lake na nataka nimpate. Kwa hiyo ile picha mimi naweza nikaitumia katika kumvuta, kutengeneza manuizo ya yeye anitafute, yani asumbuke, apate shida kule kwenye upande mwingine, mpaka yeye mwenyewe anitamkie lile jambo kwamba mimi nakuhitaji, hata kama yeye mwenyewe hafahamu, ili mradi kuwe na ukaribu, labda mnafanya kazi pamoja, mko kampuni moja, unamuona ni jirani yako, ni mtu wa karibu, huwa mnaongea, lakini kumtamkia kwamba ninakuhitaji au nakupenda, unaogopa.
Hata kama yeye mwenyewe hafahamu hicho kitu.
Kwa hiyo picha zinatumika, ni sawa sawa na mtu anatumia zawadi.
Ndiyo.
Mtu anaweza kutumia zawadi, anakuja na kitabu na kitu chochote, anakwambia fulani, kitabu hiki kizuri, nenda kakisome. Lakini kile kitabu amekuwa alikidhamiria, anakuwa alichukua mafusho ya mapenzi, anakifusha kile kitabu au zawadi yoyote, alafu anakuja anakukabidhi mkononi. Ukishapokea tu ile zawadi ambayo imefushwa na mafusho ya namna hiyo, kwa manuizo yale, lazima utaanza kujisikia mshtuko kwenye moyo kwanza. Ukipokea tu zile salamu zinakuwa yani unaanza kusikia hali fulani ya kumpenda, hali fulani ya kutaka kuwa karibu naye.
Unaanza kupata kimuhemuhe.
Na kuna baadhi ya watu wengine wanatumia njia hizi, anakwambia mnaji, mnataka anitamkie mwenyewe, anitamkie yeye mwenyewe kwamba bwana Kuluthumu, mimi nakuhitaji, umeshaelewa?
Ndiyo.
Mimi sitaki kumwanza, nataka anianze yeye. Basi kama wale watu wako karibu, ile hali itamtesa yule aliyekabidhiwa ile zawadi, na itafikia wakati atamtamkia au atakuwa anapenda kuwa naye karibu, twende tukale chakula, twende hivi, twende hivi.
Ndiyo.
Sasa yule aliyefanya lile tukio, yeye anabaki anapiga tu picha kuangalia, huyu vipi, huyu mbona ananitaita hivi, umeshanielewa? Na ikifikia hatua hiyo, mtu kama ulimfanyia kitu kama hicho, anaweza akakupa taarifa, bwana, sasa hivi muda wote yuko karibu, bado hajatamka, lakini yuko karibu, naona huko anakoelekea anaenda kutamka. Kwa hiyo hatimaye watu wanaanzisha mahusiano kwa njia hizo. Ndio maana watu wengine waoga wa kupokea zawadi, kwa sababu zile zawadi sisi kama wataalamu wa nyota lazima tuangalie kwanza.
Zawadi.
Tunamuuliza maswali, una mazoea gani na huyu mtu? Je, unaweza ukamkabidhi kitu akakipokea bila kuogopa? Mimi naweza kumpa. Umeshaelewa?
Ndiyo.
Basi tunaangalia sasa ni zawadi gani ambaye yeye anaweza akampa, ili yule asipate hofu ya kujua kwamba hiki kwa nini amenipa hiki kitu. Ila kuna baadhi ya wengine ni wajanja, wanashtuka. Kwa sababu ukipokea, kama umepokea ile nguvu ya manuizo, ni sawa na mtu anavyoweza kupokea kitu kibaya. Mbona kama kuna kitu kibaya pale nimefanyiwa, ushanielewa?
Unahisi hali imebadilika katika mwili.
Ehe, au labda mbona kama kuna mtu kaja kanipa mkono, baada ya kunipa mkono mbona nasikia hali hii, kwani yule mtu yeye kanipa nini au ana nini? Sasa na salamu za mapenzi ziko hivi katika mafusho ya mapenzi, katika picha, katika zawadi.
Leo tumepata faida kubwa sana juu ya hili swala la picha, na nafikiri si mimi tu, nafikiri hata mtazamaji wetu atakuwa makini sana juu ya picha sasa hivi. Najib, naomba utueleze faida nyingi zaidi za picha ili tuweze kufahamu umuhimu wake.
Faida za picha kama nilivyosema ziko nyingi sana na hatuwezi kuzimaliza kwa sababu picha zinatumika sehemu mbalimbali. Picha inaweza ikasababisha mpenzi akupende kiasi kwamba mpaka awe kama hayuko sawa kutokana na manuizo ya yule mtu na mafusho aliyetumia.
Kama chizi.
Na wakati mwingine yule mpenzi aliofanyiwa hivyo anaweza akawa anamfuatilia yule mpenzi wake mpaka akaona kero, uko wapi, unafanya nini? Hawezi kumwamini tena hapo kwa sababu tayari mapenzi yameshakuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo yule mtu ambaye anapendwa hivi, kama anajua alichokifanya, ndo anapata amani. Lakini kwa upande wa pili, yule mtu mwingine anaweza akaona kama kero, na wakati yeye ndo alitumia picha ya yule kuweza Kutengeneza yale mapenzi, yani kusababisha mapenzi yawe mazito.
Kwa hiyo mapenzi yanakuwa mengi mpaka yanakuwa kero sasa.
Ehe, vile vile picha inaweza ikasababisha mtu akakuibia nyota yako kutumia picha yako. Picha inatumika kuibiwa nyota yako kwa sababu mtu akishajua nyota yako, akishapata picha yako alafu akajua nyota yako na akajua ile nyota ina nguvu fulani, ana uwezo wa kucheza kuitumia ile nyota, na upande wako kukawa hakuna mafanikio kupitia picha yako kuchukuliwa na kutumika au kuibiwa nyota yako kutumia picha. Vile vile picha husababisha mtu aliyedhibitiwa adhibitiwe kikazi. Kwa mfano, mimi na mfanyakazi wangu ana nyota nzuri akiwa kwenye biashara yangu au kazini kwangu, sitaki aondoke. Kwa hiyo nikitumia picha yake kumdhibiti, kumfunga, abaki pale kwenye biashara yangu ili mimi niweze kufaidika, kwa sababu kuna watu wana nyota kali kwenye biashara. Mtu anaweza akaingia tu kwenye biashara yako ukaona mambo hivi, lakini sasa yule mtu anayedhibitiwa ni yule ambaye tayari ameajiriwa katika ile kampuni au biashara na mambo yanaenda vizuri mno kutokana na nyota yake. Kwa hiyo sasa anapoona yule tajiri au bosi namna ile, anamdhibiti. Anaweza akatumia picha akamdhibiti kwamba asiondoke, aone pale tu panamfaa, aendelee kufanya kazi, arizike, ili yeye aweze kufaidika zaidi au kupata wale wateja wengi au biashara yake kuzidi kwenda juu. Umeshaelewa? Hilo ni swala la picha peke yake, na vile vile picha hutumika kumvuta mtu kokote aliko kwa nia mbaya.
Sasa kwa mfano mtu upo mbali huko huko Ulaya tuseme, nimeposti picha zangu Facebook.
Ndiyo, ndiyo.
Mathalan mbaya wangu akaziona zile picha, ina maana anaweza akazitumia kule Facebook akazitoa na akazifanyia mambo kama hayo kunidhuru.
Picha zinatumika hata mtu akiwa umbali gani. Hivi hapa sisi tunaweza kufanya kazi za kutumia picha kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi. Anakutumia picha yake, anakutumia jina lake na anakuambia na mpenzi wangu picha yake ni hii hapa na jina langu. Tumekosana, dokta, anahitaji mpenzi wangu arudi. Kwa hiyo kazi utakayocheza nayo, utaangalia mambo ya utawala wa nyota zao mbili. Je, hizi nyota zinatawala zinazofanana? Zina sayari moja au zina sayari tofauti? Kama zina sayari tofauti, unaangalia sasa picha ipi kati ya zile mbili uweze kuinyanyasa katika mafusho ya mapenzi mpaka iweze kurejea upande wa pili. Kuna watu wana block namba. Umesikia? Kuna watu wana block namba. Lakini ukitumia picha na mafusho mtu anafungua namba mwenyewe.
Eh bwana.
Anafungua namba na anakutafuta. Kwa sababu ile nguvu na yale manuizo ya mafusho na ile picha yanaenda kumfanya aone kwa nini nimefanya kitu kama hiki. Yaani kuona bado ana nguvu ya kumhitaji yule aliyemblock.
Ni picha tu ndo amesababisha yote.
Ni picha inaweza kutumika vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana picha ina vitu vingi, na vile vile picha inaweza ikatumika kukusababishia tatizo lolote baya kokote uliko. Achana na ile mitihani watu wanakwambia sijui unaweza kwenda kwenye chungu ukachungulia ukakuta picha ya mtu ukafanya mambo fulani. Usicheke, lakini hivyo ni vitu ambavyo vinatumika. Kwa hiyo sasa kama mtu anaweza kufanya vile na wakati anajua jina lako na picha yako, ana uwezo wa kuichukua sehemu yoyote. Ndio maana kuna picha, ukimwomba mtu mwingine picha hawezi kukubali.
Kiukweli nimepata uoga wa mimi kutuma picha yangu au kumuonyesha mtu picha yangu. Naona nisije na mimi nikafanyiwa vitu kama hivyo. Nafikiri hata na wewe ndugu mtazamaji uwe makini kidogo kwenye hili swala. Si kila mtu anayekwambia nitumie picha basi ukamtumia. Mnajimu, naomba tuendelee.
Nataka nikufahamishe pia picha inatumia kumdhuru mtu. Hii ndio mbaya zaidi. Naomba watu walielewe kwamba picha yako, kama umegombana na mtu, umekosana na mtu, mtu ana uwezo wa kutumia picha yako kufanyia madhara, yani kukudhuru, kukuua hasa kwa kutumia picha. Kwa sababu picha ina mambo mengi. Watu wengi wa asili wanatumia vivuli, lakini kumbuka picha ni kama kivuli chako.
Kivuli.
Mtu akishapata picha yako akapata na majina yako, amekupata wewe.
Kwa hiyo Mnajim, kumbe picha ni mfano wa kivuli.
Ni mfano kama wa kimvuli, kama sawa na mtu amechukua kimvuli chako.
Nafikiri mnayasikia hayo, ni mambo mazito sana.
Ni mambo mazito na tutazidi kuyaelezea. Nataka tu kuwafahamisha kwamba Haya ni machache na tutaendelea kuelezea usiri wa picha na undani wake zaidi, na jinsi gani mtu anaweza akapata faida pia kwa kutumia picha. Kama yuko mbali, anaweza akapandisha nyota yake kwa kutumia picha. Picha zinatumia vitu vingi sana. Picha ni kila kitu. Na kitu kingine basi tutaendelea kuendeleza vipindi vyetu na kuendeleza picha, elimu ya picha kwa undani zaidi, ili watu waweze kutambua hasara za picha, faida za picha, umuhimu wa kumpa picha mtu na hasara ya kumpa mtu picha usiyemjua. Unamtumia tu picha yako kwamba mimi ni huyu, ninaitwa fulani. Na hii picha ya hii inatokea sana kwa watu ambao wanahitajiana kimahusiano, ambao hawako karibu.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Sikia, nitumie picha yako na kweli unamtumia picha yako.
Kwa hiyo sasa picha zina mambo mengi. Unapotuma picha hakikisha unamtumia picha nani? Unahitaji kumrudisha mpenzi, unahitaji kupata mafanikio katika maisha yako kupitia picha na majina yako, au unamtumia mtu ambaye haujui anaenda kuifanyia nini picha yako.
Nafikiri hilo litakuwa ni funzo kwangu na hata kwa mpenzi mtazamaji. Siku nyingine isiwe rahisi rahisi tu na wewe unatoa picha yako, unamtumia mtu au unampelekea mtu. Mimi nimejifunza hilo binafsi, nafikiri na mtazamaji pia utajifunza hilo pia. Kufikia hapa nafikiri mambo yako mengi sana kuhusu picha, nafikiri tungependa kujua zaidi, ila kutokana na ufinyu wa muda kwa leo tutaishia hapa. Nikukumbushe pia mtazamaji, tupo katika chaneli yetu mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Hivyo usisahau kusubscribe na usisahau kubonyeza kengele hapo ili uweze kupata vipindi vyetu kila muda ule ambapo vinapokuwa vinarushwa. Karibuni sana. Mimi naitwa Said Athman Matimbwa aka Timi, na nilikuwa na Mnajimu Kuluthum. Mnajim, naomba uwaeleze Watanzania na watu wengine wanaotokea katika nchi mbalimbali jinsi gani wanaweza kukupata wewe.
Mimi watu ambao wako mbali na ambao wako karibu na mikoa na wilaya zote, kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu na wale ambao hawajajua hivi sasa kama tuna chaneli mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, ni vizuri wakatutafuta kupitia namba zetu za WhatsApp 0713 3409 48, na namba nyingine ya WhatsApp ni 0765 40 74 33. Namba nyingine ni 0787 43 21 48. Hizi ni namba ambazo tunaweza kupatikana, na kumbuka tuko ofisini kwetu. Ofisi maeneo yetu yako maeneo ya Kifuru, ni karibu na stendi kuu ya Mbezi au ya Magufuli kwa wale watu ambao wanashuka mikoani. Na tupigie simu muda wowote ili kuweza kuuliza maswali yako, na vile vile wale wanaohitaji tafsiri za ndoto watatupigia simu ili kuweza kupata maelekezo ya majibu ya tafsiri za ndoto hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo ukishafuata utaratibu wetu unapata majibu yako ya tafsiri za ndoto hapo kwa hapo. Kumbuka katika vipindi vyetu vya tafsiri za ndoto hauwezi ukafuatilia ukakuta ndoto zote unazoota ziko pale. Kwa hiyo ndoto zingine tunazitolea majibu, tunakuwa bado hatujazifundisha na bado tunakuwa tuna upeo nazo kuzitolea ufafanuzi. Na kama tulivyokwisha kusema, ndoto ni vitu ambavyo vinakuashiria mambo makubwa. Na kumbuka unavoota ndoto mbaya mfululizo, ndoto mbaya zikufululiza kuziota, lazima ujitafakari mwotaji na ujue kwa nini ninaota ndoto hizi. Usifurahie kuota ndoto mbaya mfululizo. Yale ni maashirio ambayo unapewa, utakutana na nini, nini kitatokea. Na wengi wao wanaojua jambo kama hilo mapema huwa wanajaribu kupata ufumbuzi. Labda kama ana safari, anaahirisha safari.
Na shukrani sana Mnajim kwa elimu hiyo. Nafikiri siku nyingine tutaongelea zaidi, tutazamia zaidi kwenye masuala ya ndoto, manake ni masuala ambayo watu wengi pia wanahitaji kuyafahamu, ila kwa leo tuishie hapo mpaka siku nyingine. Karibu sana katika chaneli yetu ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Asanteni.